Tumerejea, hii ni Soga. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Lil Ommy, the MVP na majina mengine mengine, half man half amazing, au sio?
You already know. Half man, half amazing. King of interviews.
King of interviews.
Yeah.
So katika media kwa muda mrefu sana kumekuwepo na matabaka mengi na ambayo yana exist katika kundi la watu fulani. Sasa WCB wasanii wa WCB wamejikuta katika tabaka ambalo ni kama limetengwa hivi na media nyingi sana ambazo zingine ziko wazi na hakuna cha kuficha. Clouds kwa mfano hawachezi nyimbo zao kutokana na ugomvi uliokuwepo, na zingine sio official sana, lakini kuna hizo tetesi. Lakini sio Times FM, sio wewe. Sababu sometimes pia inakuwa personal, hata mtangazaji vile vile anakuwa hawezi akajiassociate na WCB. Wewe umekuwa ukisifiwa sana kuwa fair, kuwa neutral, kwa maana ya kwako kila msanii yuko sawa. Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya ukae hivyo neutral na usijikute katika hizi timu?
Nadhani kwanza ni kuamua tu kufanya kazi yangu. Kama nilivyosema mwanzo, kazi yangu naiweka first, vingine vinafata. Kazi yangu mimi inaniambia kila msanii natakiwa nimpe platform, kila msanii natakiwa nimpe nafasi, na kila msanii katika media anapata privilege au nafasi ile ile.
Yeah.
Kwa hiyo nakuwa sina sababu ya kuanza kusema huyu hafai au huyu wa huku, huyu wa huku, huyu wa huku. So kazi kwanza, na sijataka sana kuifanya kibiashara, labda nahisi, kwa sababu mara nyingi migogoro na vitu vinapotokea ni katika biashara, sehemu ndogo tu, na mnaposhindwa kuelewana katika biashara ndo sasa kila mtu anataka kuanza kuonesha yeye ni nani katika hiyo industry, katika nafasi yake.
Okay.
Kwa sasa vitu vinatoka katika kazi, tunasahau sasa hii ni media na mimi ni msanii. Sasa tunakuja kwenye biashara. Kama tumekwamishana kwenye biashara, sasa kila mtu anajaribu kutaka kutumia nafasi yake, na nadhani pia sio nzuri sana, inahitaji busara sana, na busara yenyewe tu ni kwamba kama mimi nimeshindwa kufanya kazi na SNS, haimaanishi wasinipe interview.
Yeah.
Na kama mimi SNS sijawafanyia kitu chao au wao hawajanifanyia kitu changu, basi haimaanishi mimi nisiwape platform. Hiyo ni busara ndogo sana ambayo labda inaweza ikawa inakosekana, labda kwa jinsi ambavyo mambo yanasema, jinsi ambavyo picha inaonekana.
Okay. Yeah.
Sasa nadhani ipo katika upande huo tu kwenye biashara, na mimi najaribu kukumbuka, sijawahi labda kusema kwamba namuhitaji labda msanii huyu alafu iwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Labda hapo nadhani ndo watu wanapopishana kwamba mimi nahitaji unipe hichi na kwa sababu labda mimi nakupa hichi, tusaidiane.
Okay.
Tukishindwana hapo ndipo ambapo matatizo yanapoanza. Na of course kama ulivyosema, labda Times, kama mimi hata mlengo tu wa Times wenyewe umekaa kwa ajili ya kusupport tu wasanii wote. Mimi nimekuwa hivyo, na labda hata ndani kunaweza kuwa kuna shida, lakini mimi naamua tu kuwa hivyo, kuwa neutral, kwa sababu end of the day haya ni maisha tu, hizi ni kazi tunafanya, wote tutapita na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Naamua tu kuplay fair, na sio kwamba pia sikutani na challenges. Kuna wasanii wengine nakutana nao tunazinguana, na wengine Skype tunakuwa tunaongea pembeni.
Yeah. Yeah. Wanazingua, I mean, sometime.
Inabidi tukae tuheshimiane. Sometimes msanii anaweza akaja, labda mwingine unamhitaji katika interview, anakuzingua.
Yeah. Yeah.
Sio vitu ambavyo unavipeleka katika mtandao au nitalalamika na nini na nini na nini, lakini sisi wenyewe tunajuana.
Yeah.
So tukifika tukimalizana, unashangaa mambo yanaendelea.
Yeah.
Na napenda tuvimalize sisi wenyewe kabla hata watu wengine kujua.
Okay.
Nina wasanii kadhaa, of course naweza nisishare, lakini wewe unawafahamu kwa sababu pia tulishayamaliza tena, haiwezi tena kuwa fair tena kuja kuyaweka katika,
Wengine inabidi niwaombee msamaha mimi.
unanipata, sio unanipata, wewe mwenyewe unaelewa.
Yeah.
Inabidi nao nipigie bana, msaidie na nini na nini na nini, nakwambia haina shida, lakini mtu anatakiwa atambue kwamba sisi tunasaidiana.
Okay. Yeah.
It's a win-win situation.
Okay.
Mimi nakuwa na hiyo courage ya kumwambia msanii, labda wengine hawana hiyo courage, wanaamua kukunja, si unanipata?
Okay.
Unajua kuna kimoja kwanza ni courage. Sky, mimi inaweza kabla tatizo langu sometimes huwa lina sound kama tatizo kwangu, mimi huwa siwezi kukaa na kitu.
Okay.
Yaani Sky akinizingua nitamueleza.
Na mchana.
Namwambia bana, kwa sababu sipendi kubeba chuki, kwa sababu itanitafuna na mimi.
Okay.
Kwa sababu nina vitu vingi vikubwa vya kuvifanya, nitaacha kufikiria show yangu, nitakuwa nafikiria Sky tu. Akinunua kamera yule Sky yule, akinunua kafungua ka studio hivi itanisumbua.
Yeah.
Mwache endelee na maisha yake, tuwe huru. Napenda kuwa na hichi kitu nilijifunza kwa Ismail Aden Rage wakati niko VOT. Ni vitu vingi vilikuwa vinatokea, nilikuwa mimi niko humble tu, sometimes vitu vingine vinanikuta naamua kuvikaushia tu. Na hata Rage mwenyewe alikuwa anasema don't keep something here. Na hata yeye tulikuwa tunamzingua, anatusamee.
Mm.
Kwa nini sisi tusiwe poa tu na nini na nini na nini?
Yeah.
Unanipata? So hata background za ndugu zangu baadhi wamekuwa so kind to the extent kwamba unaona mbona mtu yuko simple tu na labda yuko fresh. Kwa hiyo ile kitu ni mbaya kwa sababu unakuwa sometimes unabeba mzigo ambao hata we mwenyewe unakutesa. Lakini kama kuna namna watu walienda kukua wakapishana kwenye biashara, kuna busara ya kuweza kurekebisha haya mambo, kwa sababu mimi nimeenda Kenya, nimeenda pia South Africa, nimeenda Nigeria. Ukiona jinsi ambavyo watu wanashirikiana kupush industry yao mzee, it's not a joke man.
Hatari. Yeah.
Na tukiendelea kwa style hii kuna sehemu tutakwama.
Okay.
Na nadhani kuna namna, hata kuna dalili kama zimeanza kuonekana ambazo ni mbaya katika industry yetu.
Mm.
Umeona tunapata nominations nyingi, lakini tuzo hatupati.
Yeah. Yes.
Kwa sababu labda pia hata jinsi ya kuyashawishi au mashabiki labda inakuwa ni nguvu tu ya media fulani na zingine labda sio nzuri.
Mm.
Lakini ukiangalia kwa mfano hata Nigeria, kunaweza kuwa kuna issue ya Davido na Wizkid na Tekno, lakini likifika swala la Nigeria wote wanakuwa kitu kimoja. Achana na Wizkid, achana na Davido, achana na Tekno, sio achana na nani, wote wanakuwa kitu kimoja.
Mm.
Lakini ikifika ni swala la Wizkid watalibeba la Wizkid, ikifika ni Davido ni Davido. Kenya wakati wanamleta Ricky Ross, media Ricky Ross imeletwa na NRG Radio.
Yeah.
Lakini nimeenda mimi kufanya interview Citizen TV na Citizen Radio, wanaongelea hiyo issue.
Yeah.
Wanaongelea hiyo show na tuko live tunaangalia.
Huku ukimleta msanii lako wewe hilo.
Hiyo ni yako wewe mwenyewe. Sasa hiyo ni mbaya industry yetu.
Yeah.
Nimependa hivi karibuni hapa Mungu ametupa mitihani, labda kupitia hii mitihani inaweza ikawa tumejifunza,
Trust me ni kitu ambacho nipenda kukuuliza pia. Misiba ilivyotuunganisha, sio?
misiba imetuunganisha, tumekuwa pamoja na nini na nini na nini.
Yeah.
Sasa hii love iendelee na isiwe tu katika matatizo, katika misiba na nini na nini.
Mm. Yes. Unajua, kabla hujaendelea kuieleza hiyo, ilikuwa imefika stage mtangazaji wa Clouds au wa East Africa au Radio 1 akipiga picha na wa Clouds, sometime kinanuka ofisini yani. Labda tuseme Sam Misago kapiga picha na Dozen sehemu.
Vita.
Yani somewhere kule kwingine ilikuwa inatokea shida. Sasa angalia jinsi ambavyo tangu Ruge alipofariki, akaja Kibonda alipofariki, kuna baadhi ya radio kwa mfano EFM wanaacha kupiga vipindi vya kawaida, kufanya vipindi vya kawaida.
Sisi wenyewe tuliua pia vipindi vyote.
No, hata nyinyi mfanya hivyo, mnaanza kupiga nyimbo kuendana na mood iliyokuwepo, kwamba nyie pia ni msiba wenu.
Yeah.
Angalia jinsi ambavyo mzee wetu Dr. Mengi alivyofariki, jinsi media zote zilivyoungana kwa pamoja.
Yeah.
Yaani baadhi ya channels zinashirikiana hata kutangaza, kumention, yeah.
Kilichotokea ni kwamba tupo kwenye group moja.
Mm. Okay.
Of course labda hivi vingine nisiende too deep sana, lakini nilichokipenda ni kwamba huu umoja uendelee.
Yeah.
Tupo kwenye group, kwa hiyo media zote tupo, tunapata taarifa, tuna share kwenye mitandao na nini.
Yeah. Ah, katika hiki kipindi.
Kipindi hicho chote hicho kinakuwa hiyo group inakuwa inaenda inatoa infos wote.
Oh. Kama hili letu wote.
Kwa hiyo sasa iwe labda na katika hii hata hii biashara ya muziki, kwa sababu biashara hii ya muziki ni kubwa na faida yake unaweza usione hivi haraka haraka, lakini wanaoenda kufaidika pia ni vijana wengi huko, kwa sababu kuna mtu atashika kamera kule, kuna mtu atapiga muziki, kuna mtu ni manager, kuna mtu atalipwa kwenye ukumbi, itakurudia na yani cycle yake ni kubwa.
Wow. Mm. Yes, yes. Mm. Yeah.
Lakini sasa matabaka haya sio mazuri, kama nilivyosema, yatagawa, itakuwa ni wa huku wa huku wa huku wa huku, na katika ndani hapa inaweza ikawa ni ushindani, basi isitoke nje.
Mm-mm.
Kwa mfano nilivyosema, nominations nyingi za tuzo kubwa kubwa tulizozipata tumekuwa nominated.
Okay.
Shout out kwa V-Money alipata ile tuzo, yes, lakini kuna maeneo mengi tumeenda na tumekosa. Nedi pia Music naye amepata, lakini kuna majina yanarudi, unaona mbona haya yali deserve, labda tu kwa sababu ya huo kwamba labda kundi hili pia haliwezi kuwapigia kura watu hawa, kundi hili pia haliwezi kuhamasisha wapigiwe kura watu hawa.
Yeah. Yeah. Tumechezea sana kipindi hiki. Mm. Sure. Hawa. Okay. Mm. Yeah.
Kitaifa, kama tunaamua kuwa wazalendo kama Dr.
Mm.
Mengi alivyokuwa, sio nzuri.
Okay.
Tukiamua kuitetea Bongo Flava, kama tunaamua kuitetea pia Bongo Flava pia sio nzuri. Angalia mfano kama wa mtu kama AY. Of course labda yeye mwenyewe hapendi kuongea, lakini mara kadhaa sisi tukikaa naye anaongea, na mimi binafsi nafanya hivyo, labda naiongea kwa mara ya kwanza hapa kwako.
Mm.
Nikienda Kenya mimi nachukua nyimbo za wasanii wengine ambao hata huwajui, napeleka, namuuliza hata DJ Slash, huwa namwambia kwamba naomba uniandalie folder, nabeba ule mzigo naenda na uacha.
Ah. Okay.
Nikienda South Africa napeleka nyimbo, na kuna zingine mpaka leo hapa tunavokaa nazituma katika connections zangu, na hata wasanii wenyewe hawajui, baadhi wachache sana ndo tunaweza nikaa nawaambia, na wengine wanajua pale ambapo nawaambia naomba unirekodie jingo nimtumie fulani, ndo wanasema ah, kumbe hivi hivi hivi, unanipata?
Mm. Ah. Hata hawajui fulani. Okay. Mm.
Kwa sababu mtu kama AY alikuwa akisafiri akienda Kenya, akienda Uganda, akienda wapi, anachukua nyimbo za wasanii zinaenda kwa zinachezwa. Hiyo ni love tu.
Apeleki yeye peke yake, anaamini tukienda kule inakuwa ni sisi wote tunaenda.
Okay.
So hayo matabaka sio mazuri, na kama kulikuwa kuna chuki, kama kulikuwa kuna kifua kizito na nini, I think it's high time.
Yeah.
Mitihani tuliyopitia inatosha.
Inatosha, man.
It's high time tujifunze, tusamee, kwa sababu maisha ni haya haya, maisha mengine yaendelee.
Yeah.
Kwa sababu sasa vitu unaona vinaenda personal mpaka hata labda kwenye mtandao kuna matusi, kuna yani ni vita.
Okay.
Unajua kuna ule ushindani wa kibiashara ule mimi naukubali kabisa kwamba mimi na Sky tukikutana kwenye madude yetu tutabamizana, ila tukikaa huku tutapiga story kizazi kabisa.
Yeah. Washikaji kama kawaida. Yeah.
Sasa ilifika hata hiyo huipati, ambayo ni mbaya. So nadhani hii mitihani tulioipata hapa karibuni ambayo imetukutanisha pamoja itupe tu somo kwamba maisha yana mwisho na hivi vyote ambavyo tunaringia hapa duniani vina mwisho.
Yeah. Okay.
Tusamee pale ambapo tunaona kwamba tumekosewa na tumeombwa pia msamaha, na kama kuna mtu anahisi labda yeye amemkosea, unajua kuna quote moja ya nani, Bruce Lee, niliisoma, niliipenda sana. Anasema kusamehe kuna kuja pale mtu anapokubali amekosea. Sijui unanipata? Mimi pia huwa nakutana na hiyo shida. Kuna mtu unamwambia amekosea na yeye haoni kama amekosea wakati amekukosea.
Yeah.
Pale ndipo ambapo kuna shida.
Okay.
So Bruce Lee alichokuwa anakisema, if one has courage to admit their mistake.
Yeah.
Na huwezi kuadmit labda public nani katika public umekosea, lakini tu labda ile kuonesha, unajua kuna ile style ya mkubwa kwamba kizazi kabisa na nini, yeye kizazi kabisa.
Bro, nimezingua. Yeah.
Kwanza industry yetu itakuwa, tutakuwa tuna umoja, tutakuwa tunaweza kuitetea wote Bongo Flava kwa sauti moja, tutakuwa tuna uwezo wa kuja kuinua hata vipaji vingine ambavyo vina nafasi sasa hivi ya kupenya viende viwe vikubwa zaidi.
Okay.
Tunapoenda katika international level kama tuzo, sijui nominations na nini, tuna uwezo wengi kupiga kelele na mwisho wa siku tukaja, kwa sababu take a look, industry yetu sisi Tanzania Bongo, watu wengi wanaiangalia kwa jicho la tofauti sana, labda sisi kama sometimes tunaichukulia poa. Angalia wasanii wengi kwa nini wanakuja kufanya media tour Bongo, sababu hii ni market wanayohitaji huko, sijui West Africa.
Hatari. Market kubwa. Hata Nigeria, mimi kuna msanii anambia help me push that song bro, msanii mkubwa.
West Africa wengi mi napata DMs nyingi sana, kwa sababu wanajua sisi ndio ambao tunaenda katika YouTube kuangalia sana views, kwa sababu huko bando zao ni crazy mzee.
Yeah. Sana sana. Yeah.
Sisi ndio wanajua tunawapa sana views, ndio ambao tuta like, tutafanyaje na kule kwao ni pesa and stuff like that, lakini pia hizo numbers zinaongezeka. Kwa hiyo wanaona pia hii ni market. Angalia tweet kama ya nani, ya Mr Eazi, of course nani ali crush Naiboy alisema kwamba East Africa, tena akaimention Kenya ndio nchi ambayo unaweza ukaenda ukapiga, lakini West Africa upate hela.
Wanapiga mpunga vizuri kabisa.
Wanaona hili ndio tobo. Sasa kwa nini sisi tusiungane wasanii wetu wakapata hizo pesa za hapa ndani, wakaajiri labda watu wengi zaidi, wakaenda kuwasaidia hata mama zetu kule ndani ndani, kwa sababu hiyo pesa inaweza ikaenda ikawa ina mkono mrefu zaidi.
Yeah. Yeah.
Lakini pia hata mamlaka husika nadhani zinafahamika, hatuna sababu ya kuzimention. It's high time now kuanza kuwapa value wasanii wetu. Katika birthday ya Professor J niliandika, sikuwa na nashtumu wala na laumu, lakini nilitoa tu kama mawazo yangu.
Okay.
Mamlaka husika, kwa mfano angalia kundi kama Wu-Tang Clan limepewa mtaa state Marekani.
Yeah. Kabisa.
Katika birthday ya Professor J nikaandika, mtu mkubwa kama huyu hana hata mtaa.
Yeah.
Inaweza isiwe labda pesa, unajua kuna ile heshima, unajua hizi pesa mtu atakufa ataziacha tu, lakini angalia heshima watu walioitengeneza katika Bongo Flava.
Heshima. Heshima kweli. Kwa mfano ningefurahi kuona Mwanza kule kuna mtaa wa Dandu.
Unanipata sijui, unanielewa sijui, vitu kama vya namna hiyo.
Unaona eh? Kwani kuna shida gani?
Watu kama kina Fid Q, watu kama kina Mwana FA, kina AY, wapo wengi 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 sana.
Hey. Yeah.
Mtaa inaweza ikaonekana ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hawa ni watu ambao waliutoa muziki kwa uhuni na ukawafanya biashara na ukaisaidia serikali kuwapa vijana ajira.
Yeah. Cool. Okay.
Lazima tuelewane hapa.
Yeah.
Muziki huu umeenda pia kuisaidia labda serikali, kwa sababu kuna katikati hapo kulikuwa kuna wimbi, hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira. Vijana labda wanaenda kutoka kwenye ukabaji na kuwa na madawa na nini na nini. Wamesaidia, wamepunguza mzigo serikalini. Labda tungekuwa na watu wengi waathirika, wamekuja kwenye muziki, wana nani, ni biashara, lakini pia wao wenyewe wamejiajiri, na pia ukumbuke wanalipa kodi, kwa hiyo wanachangia pato la taifa.
Okay.
Kwa hiyo ni cycle ambayo ni kubwa. So mamlaka husika pia zianze kuona sanaa ni sehemu ya vijana kwenda kupata ajira na kuchangia pato la taifa ili kuchochea maendeleo. Na kingine pia Kutengeneza miundombinu mizuri kama hivyo, labda tuzo, vitu kama hata hiyo labda mitaa tunazungumza, msanii labda akitaka kusogea labda katika mataifa mbalimbali, hata humo katika hizo embassy hizo ubalozi na nini, zitoke connection. Nilishangaa sana, na by the way silalamiki, Vanessa Mdee kapata mchongo wa kufanya wimbo wa Kihindi kwa embassy ya Tanzania.
Yeah. Sana. Ulikuwa bonge bonge moja ya shavu.
Big deal.
Yeah.
Lakini kwa nini sasa balozi zetu za Tanzania zimpi mchongo via kaenda? Si unanipata?
Unaona?
It's other way round. So Wahindi wanamtumia mtu wetu kutangaza uhindi wao.
Yes. Yeah. Kwa nini tusimtumie umesisitiza.
Naongea kabla kama Chidi Benz kidogo labda na nini.
Kwa nini tusitumie Tanzania kutangaza Tanzania?
Yeah, watu wetu na nini, unanipata?
Yeah.
So ni vitu, it's high time, we are not complaining.
Yeah. Yeah.
Tuna hizi ni kama wake up call tu kuambia kwamba wasanii wetu wameshakuwa wakubwa mpaka labda mataifa mengine yanawaangalia, tuwatumie ili waende, ili waache alama, ili wazalishe ajira nyingi zaidi na wachangie pato katika nchi yao.
Yeah. Okay.
Lakini pia hata labda kujaribu ku regulate. Yes, lazima kuwe kuna sheria, lazima. Lakini kutengeneza pia mazingira rahisi mazuri ya faster tu vitu viweze kutokea, kwa sababu pia ukibana sana una discourage hawa watu.
Yeah.
Pia ukiacha iwe huru sana pia labda na wenyewe wanaweza wakabweteka. Iwe friendly. Basi hata wanajitahidi sana, msanii anapokosea wanamwadabisha, wakiona kwamba msanii naye ameomba msamaha, amejirekebisha, amejaribu kuelewa, amepeleka mashairi, wamechukua sasa hivi kina Mwana FA kina nani, hizo zote ni hatua tunaziunga mkono, hatuzikatai, lakini tuangalie maeneo mengi zaidi ambapo industry yetu inaweza ikawa inatisha.
Yes.
Kila mwaka kuwe kuna tuzo, kila mwaka kuwe kuna mazingira labda hizi brands zinakuja zinaanza kuangalia wasanii wetu, kwa sababu hapo ndipo ambapo pia tunaweza kuonesha thamani ya sanaa yetu sisi wenyewe, alafu na wengine watatuona.
Okay.
Yeah.
Lil Ommy ameongea vitu vingi sana ambavyo ni vya muhimu kwa kweli, au sio? Tungekuwa tuna muda tungezama katika mengi sana, lakini pia unajua utakuwa na hamu ya kujua vitu viwili vitatu vya maisha yake binafsi. Lil Ommy, mimi nafahamu kama hivyo ni washikaji, najua wengine mfahamu kwamba Lil Ommy ni mume wa mtu na mwenye watoto wawili sasa hivi.
Yeah.
Rajab huyu wa pili ambaye hutaki kumexpose sana ni nani, watu wamjue?
Sitaki kumexpose sana eh.
Wamposti sana.
Hata Rajabu sijampost sana.
Yeah, sio mtu wa kunani sana familia yake.
Mi maisha yangu private waga naiweka pembeni sana na nini.
Yes, yes, yes.
Anaitwa, of course kachukua jina langu, anaitwa Omari.
Omari.
Yes, huyu ni Omari, ni Omari Junior.
Okay. Oh.
Na mimi jina langu la, yes, yote madume.
Madume yote ndani. Yeah.
Mimi jina langu la Omari mimi nimelipata kwa baba yangu mkubwa, marehemu baba yangu mkubwa, ambaye mdogo wake anaitwa Mzee Rajab, ambaye sasa ndo baba yangu mimi.
Okay. Aha. Ah. Okay.
Sasa kwa hiyo mimi ndo mtoto wa mwisho katika familia yetu.
Aha.
Kwa hiyo wakati napewa jina la Omari, kwa hiyo kulikuwa ni kama vile nahisi hisi, lakini baadaye nikaja kuambiwa kwamba labda hata connection yangu, kwa hiyo kulikuwa kuna mama na baba.
Eh. Okay.
Wakasema huyu bwana inabidi aitwe Omari. So kwa baba inakuwa ni kaka yake, kwa mama anakuwa ni baba yake.
Mhm.
Si unanipata?
Mm.
Yaani mzee Omari.
Eh.
Kwa hiyo babu yangu mimi alikuwa anaitwa Omari na baba yangu mkubwa alikuwa anaitwa Omari.
Aha. Aha.
So jina la Omari nimelipata kutoka kwa babu ambaye ndio baba wa mama na kaka ambaye ndio wa baba.
Aha.
So huyu Omari sasa ambaye ndio mtoto wangu mimi,
Mm.
baba wa mke wangu mimi naye alikuwa anaitwa Omari.
Ah.
Unanipata bana? Kwa hiyo pia jina la kwanza la mtoto wa kwanza lilitoka upande wangu mimi, Rajab, ambaye of course ni jina la baba yangu.
Aha.
So ndio maana yule anaitwa Rajab. Sasa huyu mtoto wa pili nikasema mimi sasa hivi sitoi jina, toa we mama.
Eh. Eh.
Mama akasema kama huyu umempa jina la baba yako, basi na mimi nampa jina la baba yangu Omari.
Eh. Okay.
Sema Omari, Omari.
Omari, Omari.
Nikarudi kwanza nyuma kwanza. Sema lakini sasa mama akasema iache.
Eh.
Kwa hiyo nikairudisha kwenye familia, nikamwambia jamani, huku bana ni hivi hivi.
Mm. Mm.
Zikatokea linki mbili tatu kidogo, basi bana nyie acheni hivyo hivyo.
Okay.
Ehe, iwe Omari Omari. Kwa hiyo sasa huyu lakini katikati hapa anakuwa tu Omari Junior, Omari Rajab Tambwe.
Yeah.
Kuna namna ambavyo majina tunayaweka sawa.
Autazi? Okay. Oh.
Na good thing ni kwamba wana share birthday siku moja. Sio twins.
Wote watoto Omari na Rajabu the same day.
Yeah, yes. Yeah. The same date, yes.
I say.
Tarehe 23 mwezi wa 10, wanapishana miaka 2.
Aha.
Yeah, so ndio hiyo interval maana.
I say.
Yeah.
Nani iko kama mimi na share na mtoto wangu wa pili Nicole, lakini pia siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 ndo tuliozaliwa sie, ndio siku ambayo ni anniversary ya ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo ikifikaga siku hiyo kuna vitu vitatu kwa mpigo. So I can imagine pia na wewe siku ambayo ya birthday ya watoto wako kuna vitu.
Yes. Na ndio maana unasema labda simu expose sana, ndo nasubiri hiyo siku ya birthday.
Yeah.
Wanyamwezi ni wamwage pale.
Kwa sababu Mnyamwezi wa kwanza Rajabu, yani mzee, yani copy and paste, yani sura.
Kizazi. Ah, huyu hujamuona eh?
Si ndio nakwambia?
Utamuona basi.
Hey, inabidi
Lakini jana nimemweka kwenye Insta story.
okay.
Labda ulikuwa umelala kidogo.
Labda ilinipita. Unajua zile 24 hours ishapotea.
Yeah. 24 hours. Lakini bado ipo.
Okay, nitapita.
Wengi wanasema wamependa mashavu yake.
Okay.
Yeah, yuko hapa.
Omari Junior.
Yeah. Huyo hapa Mnyamwezi.
Ah, okay, Mnyamwenga. Alafu jamaa mkubwa ndo kashika my headphone.
Yes. Anasikiliza mziki.
Ah. Okay.
Nadhani ina run kwenye family.
Yeah.
Huyo hapa Mnyamwezi.
Mule mule. Mule mule. Okay.
So yeah.
Ah, hongera sana I say.
Ah, shukran sana mzee.
Kitu ambacho nilipenda sana kukuuliza kwa muda mrefu sana. Sijawahi kukuuliza like ile katika kuchat kwa kawaida, ambacho ningependa pia nikuuliza kwa sababu kilikuwa viral sana. Kipindi ambacho Diamond Platnumz amepata mtoto wake kwa Hamisa. Unajua ilikuwa maneno mengi, oh, si mtoto wa nani, mtoto wa nani. Sasa kuna picha moja wewe katika interview ulimfanyia Hamisa, umepiga picha moja ya kizazi. Unaona? Sasa ikawa inasambaa hiyo picha, watu wasiokujua wewe vizuri. Huyu ndo babake huyu mtoto. Sasa mimi nilikuwa naongea na wife na nini, sijua si ni family friend na nini. Nikasema huko Shamim ambaye ni mke wake Ommy anajisikiaje? Yani haikuleta shida hii picha na hiyo huo umbea kwenye Instagram kuhusu hii issue?
Ah, umefanya vizuri kwanza kusema kwamba muda mrefu hujawahi kuiongelea. Yes, niliiona na ilikuwa inaenda viral sana.
Yeah.
Lakini kuna mambo mawili, kuna take mbili.
Okay.
Lakini of course mi sio mtu wa kusafiri nazo sana hizo, nadhani hata wewe mwenyewe unajua. So kitu cha kwanza nilichokifanya, nilimtumia wife ile post ile.
Okay.
Nikamwambia hizi zinaendelea. Yaani ile zilipotoka tu.
Ukawahi.
Nikawahi kwanza mimi mwenyewe, nikaenda kwanza nikajisalimisha kwanza.
Okay.
Kaambia mama, hizi ukikutana nazo hizi, achana nazo. Kwanza usiongee chochote, usicomment chochote. Of course hizi ndo maisha yetu ambayo tumechagua hayo. Of course hata mimi nilikuwa siwezi kucomment chochote, na wengine wanajua kabisa, yani wengine wananitag, wananiandika na nini na nini, siku roll nazo hizo. Na hata Hamisa mwenyewe sikuongea naye na nini na nini, vitu vya mtandao unaachana navyo, lakini pia unaelewa watu wanapenda umbea na watu wataenda kutafuta umbea katika kila sehemu ambapo wao watajaribu kutafuta huo umbea.
Yeah. Okay.
Na kipindi hicho pia wao wenyewe walikaa kimya, hawakuwa wanazungumzia hilo swala.
Yeah.
Kwa watu walikuwa wanajaribu kutafuta sasa muhusika ni nani.
Nani, yeah.
Kwa hiyo picha zozote ambazo zimetokea hivi karibuni ambazo wakimwona nazo Hamisa, haikuwa kwangu tu. Nimeona pia watu wengi walikuwa wanabambikiziwa, labda kwa sababu mimi interviews zilikuwa za moto na nini na vitu vya namna hiyo, wakaona hapa hapa wapite kwa Tambwe hapa.
Wanabambikiziwa pia. Okay.
Kwa mimi nikamwambia mama, hii achana nayo, na mimi siku comment wala sikuongea chochote, nikaona niipotezee na ikafade tu hivyo hivyo.
Yeah.
Na nilijisikiaje, niliichukulia kawaida tu, yani siku react. Sikutaka kwenda kwenye mtandao kuanza kueleza, unajua jamani, mimi sikutaka, sio mambo hayo.
Ulikaa kimya kabisa.
Nilikaushia, nikajua hii ina expiry date, itaenda itaisha na nini na nini na nini basi.
Yeah. Okay.
Na siwezi kuichukulia labda kwamba eti imenisogeza au nini au nini. No, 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 no.
Yeah.
Mimi sio mtu wa kusafiri na hizo, ndio maana nikaachana nazo tu. Na hata pia sikutaka kutumia nguvu nani kaianzisha.
Okay.
Ingenitesa tu, ingenisumbua, niliachana nayo tu.
Okay.
Yeah.
Okay. Nice. Unapokuwa nyumbani sasa, nafahamu mziki ni kitu ambacho wewe muda mwingi una roll nacho, na your favorite rapper ni Tupac.
Yeah.
Hakuna ubishi wake.
Yeah.
Mara nyingi nikijaga ofisini kwako na ni nini, kama sehemu ambayo labda unataka kupumzika, naona Makaveli, unajua zile una roll sana na Tupac, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nini zaidi ya muziki ambacho wewe ni leisure, kitu ambacho unafanya kama starehe?
Ah, itakuwa kusikiliza, of course ndio hiyo hiyo tu muziki, kusikiliza radio. Napenda sana sometimes kusikiliza radio, ukiachana na kwa maana ya kusikiliza muziki kama muziki, nasikiliza radio za mbele. Napenda sana kusikiliza BBC One Extra, Hot 97 mara chache chache sana, ila One Extra ndio nakolea nayo sana.
Okay.
Kingine ni sema siku hizi kama nimepunguza hivi games kucheza cheza, sometimes vi PlayStation kama tu ku relax, lakini isipokuwa muziki basi itakuwa nani, mitandao.
Ah. Yeah.
Napenda kuingia kwenye mtandao kuangalia Sky ameongea nini, huyu leo kamjibu nani, leo kimetokea kitu gani na nini na nini.
Okay.
So surfing, kusurf kwenye internet.
Yeah. Yes.
Natofautisha mitandao kama hivi Instagram nini, sometimes ile internet nakaa nasoma vitu naangalia, yeah, technology, kuna kitu gani kipya kimekuja, kuna saa gani, gadgets sana sana hizo nazifuatilia sana na vitu vya namna hiyo.
Nafahamu wewe ni mtu wa tech pia, soma soma teknolojia. Yeah. Yeah, gadgets, yes.
Technology katika upande wa haya mambo yetu, kamera gani imekuja mpya ambayo sasa hivi kuna angle, si wanaziita jicho la samaki, unaweza ukapiga kamera picha, kusoma tu kwa inspired
Amelitumia juzi Kanye kwenye ile Sunday service yake.
unanipata So ni vitu ambavyo unakuwa wewe, lakini kingine kufuatilia mambo ya habari za muziki, wasanii na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Na sana nitakuwa naangalia pia TV ambayo ni ile E network, yes, channel namba 124 ile DStv, nakaa naicheck ile kama hivyo, nakaa naangalia pia vitu mbalimbali vinatokea kule, especially katika E News na zile lifestyle reality shows za wale mastaa wa mbele, unanipata.
Okay. Yeah. Okay.
Unakaa unamwangalia Kylie Jenner lifestyle yake na nini, mabegi anayosafiri nayo, watu wanaokuwa nao na nini, unapata inspiration. Lakini pia ndo kama nilivyokuambia mwanzo, ni lifestyle.
Yes.
Ukiniambia leo hii nikiingia kwenye kipindi niongelee Kim K, naongea kwa sababu ni vitu ambavyo mimi naishi navyo.
Yeah, kuna vitu kibao. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu tu napenda kufuatilia ambavyo vinanihusu industry yangu na vitu vya namna hiyo. Ukiachana na hapo, sio mpenzi sana wa mpira, sio mpenzi kabisa sana wa mpira, lakini kuna games kubwa kubwa wakiwa wanacheza Manchester, wakiwa wanacheza Arsenal, wakiwa wanacheza Chelsea, Barcelona, Juve.
Hatuna tofauti katika hiyo sekta.
Sasa hivi kipindi cha nyuma ni Real Madrid. Kwa kifupi ni Ronaldo, Messi, Mo Salah na wengine, ndo utanikuta mara chache chache sana pia naangalia hizo.
Yeah.
So ni maeneo hayo ya upande tu wa burudani. Kusoma pia nasoma vitabu sometimes hata kwenye simu zinarahisisha hizi, unasoma page mbili tatu, lakini kingine zile information background za watu mbalimbali maarufu na vitu vya namna hiyo, safari zao za mafanikio and stuff like that.
Okay. Yeah. Okay.
Na kingine ambacho nimekisahau, hata ukiangalia page nazozifollow, I mean nazozifollow, napenda sana kufuatilia page zile za success, za inspiration.
Yeah. Yeah.
Kuna jamaa anaitwa Jerry V na kuna wengine wengi tu, ukiwafungua hao wanakuwa wanaongea vitu ambavyo ni inspiration. So zile napenda sana kuzifuatilia.
Okay.
Yeah.
Wow, tungetamani sana kuongea na Lil Ommy mambo mengi, lakini cha mwisho kabisa ningependa kujua, ndo tunamalizia, The Living Room ni ulitease, ni kipindi chako kinakuja very soon na ni nini, vipi chenyewe, lini tutegemee kukiona mbele ya screen zetu?
Yeah, Living Room inakuja. The Living Room ni moja kati ya show kali ya TV inakuja na itaenda kuwa show kubwa sana, lakini kama nilivyokuambia hapa katikati tulikuwa tuna hiyo mitihani ya misiba na nini, so hata sisi tukaona da, haijakaa sawa, haijakaa poa.
Okay. Yeah, misiba hii. Yeah.
Kwa hiyo tumesha shoot baadhi ya shows na tumeshakaa tukaanza kuongea baadhi ya vitu na nini. Kuna vitu vingine tutaboresha along the way, lakini tukaona tukianza sasa kuamsha, sababu wewe mwenyewe ulivyosema hata mwanzo, nikianza kuamsha naamshaga mazima.
Okay. Yeah. Kabisa.
So nikaona kwanza haiwezi kukaa poa, yaani hatuwezi kuwa huku tuna promote kipindi alafu huku kuna maombolezo, na hatukupanga, Mungu mwenyewe ndo amepanga.
Yeah.
Yaani tumetoka kwa Ruge, amekuja Kibonde, tujakaa vizuri, amekuja mengi.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani hujasahau hiki, kinakuja kingine, kinakuja kingine, kinakuja kingine. So tuombe tu Mungu vitu vikae sawa. Sasa hivi tupo mwezi wa Ramadhan, probably after mwezi wa Ramadhan, June, July, vitu vita take off, kwa sababu pia hata sasa hivi ukiangalia tena mwezi wenyewe jinsi ulivyo, ni mwezi ambao pia tunajifungia ndani, tuna set mipango na nini, lakini Living Room ipo, inakuja na nilianza kutease na bado tunaendelea kufanya baadhi ya maandalizi ya show kukamilika kwa maana ya uzinduzi na vitu vya namna hiyo.
Okay. Yeah.
So watu waendelee tu kunicheki kwenye Instagram, Facebook, Twitter, lini show ita air. Na mpaka sasa hivi kwa jinsi ambavyo mikataba ilivyo, siwezi au siruhusiwi hata kuzungumza itakuwa lini, wapi na nini, kwa sababu hiyo itakuwa mimi nakiuka.
Yeah. Yeah, man. Yeah, man. Yes.
Kwa hiyo watu waendelee tu kuwa wavumilivu, najua wana hamu sana, lakini vitu vya kizazi vikali vinakuja. Lakini pia tuendelee kuwaombea hawa ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, kwa sababu hatuwezi kuwa sisi tunaamsha huku wakati kuna haya mengine ambayo yametokea hapa nyuma ya.
Yeah. Okay. Okay.
So basically ni hayo, lakini inshallah ndani ya mwaka huu tunashinda.
Okay.
Bana Ommy, asante sana kwa leo kalia kwenye Soga hapa, all the best.
Kizazi sana. You already know. Haina noma.
Wewe unani inspire, we inspire each other. Kuna vitu ambavyo unaniambia na kuinspire, wewe unani inspire pia kwa mengi na una inspire pia watu wengi vile vile.
Yeah.
Asante sana Ommy na all the best katika hayo yanayokuja, na wewe vile vile ambaye umekuwa nami katika Soga, bila shaka umeenjoy na umefahamu machache yanayomhusu Ommy.
Definitely. Appreciate.
Lil Ommy anapatikana katika Instagram, hebu wakumbushe.
Lilommy @LilOmmy. Also check me out on Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, Snapchat, katika app, mitandao yote ya kijamii, jina ni hilo hilo tu, Lil Ommy. Nyamwezi nashuka pale, so tuendelee kusupport industry Bongo Flava, tuendelee kusupport pia Bongo Movie, wanafanya kazi poa sana. Tuendelee pia kusupport vijana katika mechi hizi za chini ya miaka 17 na games mbalimbali ambazo zinaendelea, kwa sababu mimi naamini katika sanaa na michezo ndipo ambapo vijana wanatoboa, ndo tobo letu hili.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tu support sana.
Support hiyo kubwa sana. Mimi naitwa Sky Tanzania katika Instagram, follow me kufahamu masuala kadhaa ambayo kidogo yanakuwa personal, au sio?
You already know.
Hadi next time katika Soga, kwa heri.
You already know.